Mwanzo kulikuwa na utupu, dunia haikuwa na kitu. Roho wa Mungu akatembea juu ya maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Nuru ikatenganishwa na giza. Siku ya kwanza ikaisha. Siku ya pili Mungu akafanya anga, akaweka mbingu juu, akaweka maji chini. Siku ikapita. Siku ya tatu Mungu akatokeza ardhi kavu, akaumba majani, miti na maua ya kupendeza. Matunda yakamea, dunia ikawa na uhai. Siku ya nne Mungu akaumba jua, mwezi na nyota, vikaangaza dunia, vikatenganisha mchana na usiku. Siku ya tano ndege wakapaa angani, samaki wakaogelea majini, viumbe vya ajabu vikajaa baharini. Siku ya sita Mungu akaunda wanyama wa porini, ng'ombe, simba, twiga, ndovu. Halafu Mungu akamuumba mtu, Adamu, kisha akampatia msaada, mwanamke, Hawa. Wote wakawekwa bustanini, mahali pazuri sana, bustani ya Edeni. Walikuwa huru kula kila tunda, ila Mungu akasema, msile tunda la mti wa maarifa ya mema na mabaya, ukila utakufa. Lakini nyoka, mwerevu zaidi ya wanyama wote, akamshawishi Hawa, akamwambia, utakula na kufumbuka macho, utakuwa kama Mungu. Hawa akaangalia tunda, likaleta hamu, akalichuma, akala, kisha akamshawishi Adamu, naye akala. Macho yao yakafumbuka, wakajiona uchi, wakajifunika majani. Hofu ikawajaa, wakakimbia bustanini. Mungu akawatafuta. Adamu, uko wapi? Adamu akasema, niliogopa nikajificha. Mungu akasema, kwa nini umejua uchi? Umeula tunda ulilokatazwa? Adamu akamlaumu Hawa. Hawa akasema, nyoka alinidanganya. Mungu akatoa hukumu. Nyoka akalaaniwa atambe tumboni. Hawa akalaaniwa kwa uchungu wa uzazi. Adamu akalaaniwa kwa jasho na udongo. Mungu akawashonea mavazi ya ngozi ya wanyama, kisha akawafukuza bustanini. Langoni akasimamisha malaika, katikati upanga wa moto. Bustani ya Edeni ikafungwa. Adamu na Hawa wakaondoka kwa huzuni, wakiwa wamevalia ngozi ya wanyama, wakitembea katika dunia kavu. Safari ya maisha mapya ikaanza.